Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Kushindwa kwa mgombea wa urais wa chama cha Azimio la Umoja kwa muungano wa Kenya Kwanza kulikuwa pigo kubwa sana kwa kambi ya Azimio. Wakiongozwa naye Raila Odinga, matokeo yaliifanya timu ya Azimio kuwa na mshangao mkubwa, lakini pia kukata tamaa na kufadhaika, jambo ambalo azimio lao la kuomba matokeo katika mahakama ya juu ya Kenya lilithibitisha tu. Mojawapo ya sababu kuu ambazo kutangazwa kwa Ruto, naibu rais anayeondoka, kuwa rais mteule wa 2022 na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kulishtua na kutatanisha kikosi cha Azimio ni kwamba kura za maoni kila mara zilionyesha kuwa Raila angebeba siku hiyo kwa tofauti ya hisa za Simba. Huku kura hizi zikimpa Raila na timu yake moja ya sababu nzuri za kuamini kuwa uchaguzi huo uliibiwa kinyume na matakwa yake. Kwa hivyo akipinga matokeo katika mzozo wa kisheria katika mahakama ya upeo, Ezekiel Mutua ana maoni kwamba kura za maoni ni mojawapo tu ya njia ambazo waandamani wa Odinga walimpotosha na kumchafua. Kulingana na Mutua, mkurugenzi mtendaji mkuu wa chama cha muziki cha Kenya, kura za maoni zilikuwa za uongo na pamoja na vyombo vya habari vyenye upendeleo ni baadhi ya mipango ya bei nafuu ambayo wanaharakati wake na watu wa karibu walimdanganya kuwa kila kitu kilikuwa sawa, kweli ilikuwa fujo. Na ingawa wanastahili kwenda kirahisi na kuwa watu wa mwisho kuinua vichwa vyao hivi sasa, Mutua anashangaa kwamba watu hao hao bado wana ujasiri wa kuongea zaidi. Nikiyarejelea maneno yake kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Ezekiel Mutua alisema hivi: "Shocked to see that the people who misled Baba with fake opinion polls and used the media to perpetuate lies that all was well still have the audacity to talk. Arrogance, self-deception and mistreatment of people is the reason we are here. Kweli sikio la kufa halisikii dawa." Haya basi, mpenzi mtazamaji, ukizingatia suala hili, maoni yako ni yapi? Je, kulingana naye Ezekiel Mutua, ni sawa kwamba wanajeshi wa Raila walimpotosha? Jihisi huru kutueleza mawazo na maoni yako kupitia upande wa comments. Ni hayo tu sasa hivi, bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.